Kweli huu wa kurejesha mateka. Hapo mwanzo nilikuwa ninafanyia kazi Zanzibar kule, nilikuwa ninatengeneza katika hoteli ya Kempinski vitu mbalimbali, manake mimi nilisomea mambo ya hoteli management, nikawa natengeneza. Lakini sasa baada ya kutoka kule nimekuja huku nikawa nimezika talanta kabisa, nikawa najua kwamba sasa yani huwa ni kazi moja tu ya kufanya ya kuajiriwa, basi hakuna kazi nyingine. Lakini niliposikia neno la Mungu linasema niache kabisa hiyo kazi, ni bora nianze kufanya kazi ya mikono yangu nitabarikiwa. Basi nimefanya hivyo. Yani huu mwezi kwa sasa nimeanza kutengeneza vitu, yani vitu ambavyo ni kuna mandazi fulani na huwa nayatengeneza kwa ajili ya kuuza. Ina maana tayari namshukuru sana Mungu, maana mandazi yale ni ya tofauti. Watu ambao tunaokuwa tunafikiria kwamba twende mahotelini kwa ajili ya kwenda kurefresh kula chakula kwa bei ya gharama ya juu, lakini tengeneza kwa gharama ndogo sana, ambayo nimeona kwamba ni bora hata wana wa Mungu waweze kuwa wanapata badala ya kwenda Royal Supermarket, kwenda sehemu mbalimbali za kuweza kwenda kutumia gharama kubwa, ni bora wakawa wana refresh mahali hapa. Basi ninamshukuru Mungu sana, hiyo kazi ina maana imeshatendeka. Ninamshukuru sana Mungu kwa hilo. Basi kitu kingine ninapenda kumshukuru Mungu, mimi ni mfugaji. Basi hapo mwanzo mifugo yangu ilikuwa inakufa kufa sana, lakini baadaye mimi nikawa nimemwahidi Mungu kwamba Mungu ukiitunza hii mifugo basi nitakutolea. Basi ninamshukuru Mungu kwa yale yote, japo imejaribu kwingine inakufa, lakini ninaahidi kwamba mimi nitatoa mbuzi mmoja, nitamuuza, hata kama kuwe kuna mtu ambaye anataka kununua mbuzi huyo niweze kuchangia vigae. Basi ninamshukuru Mungu, anaweza akaniona kwa ajili ya hilo.
Amina.
Basi ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya matendo hayo. Mbarikiwe sana wana Mungu.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Scholastica Pascal, natokea Ngula zoni ya Antiokia. Ninamshukuru Mungu, namshukuru Yesu wangu. Kuna wiki ya majuzi ile, ilikuwa Jumatatu asubuhi, nikapigiwa simu nimepata msiba pale Phantom pale. Kwa hiyo ule msiba ulikuwa unanihusu sana. Ikabidi niende. Tumefika pale tukaambiwa kusafirisha kwenda sehemu za huku Mbogwe. Kwa hiyo tulianza ile safari kwenye saa 11. Tulifika pale mbele Masumbwe, gari ikaanza kupata misukosuko, mara ikaacha njia. Baadaye nikamwambia wewe Yesu naweza. Nikasoma Zaburi ile ya 71 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tukaendelea, tulipofika mbele tena, tulivyotaka kupita hivi, ng'ombe mmoja akapita, yani kidogo tuanguke na ile gari. Ikawa msukosuko wa pili. Nikasema Mungu wangu naomba unyoshe mkono. Wewe Yesu nasema niite na mimi nitaitika. Niliendelea kuomba yale maombi. Tulifika mbele tena kule, tumekaribia Mbogwe kwenye milima. Tukafika kwenye kona moja. Aisee, gari ikaacha njia, ikapiga kwenye kwenye kona kulikuwa na tukawa tumetaka kuanguka. Nikaanza kumuita Yesu kwa nguvu zangu zote. Yaani kama ninamuita kama namuona sehemu. Nikamwambia Yesu, yani kwa nguvu. Wote wakaanza kuniangalia na wenyewe wakaanza kuita Yesu. Ile gari ilivyopiga huku tukataka kudondoka kwenye msingi. Baadaye tena gari ikawa kama imesukuma ikasimama sawa. Hivyo simama sawa tena ikataka kuanguka upande wa pili. Mimi nikaendelea kumuita Yesu wangu. Baadaye ile gari iliendelea ikaacha njia ikaenda kuanguka mbele kule, ikaenda kuzima yenyewe kwenye kichaka kikubwa. Basi pale wakaja watu wengine walipata ajali, Wengine alikatwa mtu mmoja tu kule mbele, na mimi nilikuwa nyuma pale, nikasema we Mungu utaniokoa. Kweli Mungu alituokoa, ile gari haikuanguka, ilizima yenyewe tukatoka, ila mmoja tu aliyepata ajali ya kuvuja damu tukampeleka hospitali na sisi tulipona. Lakini majeraha wote ambao tulipata maumivu, kila mtu alivyojiangalia sehemu aliyoumia, damu zilikuwa zimevujia ndani kwa ndani. Lakini tunamshukuru Mungu alituokoa, hakika Yesu anaweza. Baada ya kuitoa ile gari pale, tukakuta nyoka mkubwa chatu katulia ndani ya gari. Hakika yule nyoka tulimuua, tukasema Yesu umeshinda na umetushindia. Tutatoka salama na tutarudi salama. Jina la Bwana libarikiwe. Ukimwita Yesu, yeye anaweza na ataitika na atatenda. Hakika Mungu anatenda, wapendwa. Tumwamini Yesu peke yake anaweza. Hakuna nguvu nyingine inayotushindia. Asanteni.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninazo sababu kuu nyingi za kumshukuru Mungu. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutuletea mtumishi wake, mtumishi wa Mungu. Baba ubarikiwe sana, umeniokoa kutoka hatua nyingi. Ninamshukuru sana. Sikutegemea kama mimi nitasimama madhabahu hapa kutoa hata ushuhuda au kushika maiki. Nimepitia misukosuko mingi mpaka sasa hapa nilipo. Lakini namshukuru Mungu, Babu umenisaidia kwa mafundisho yako. Ubarikiwe sana, sina cha kukulipa. Tokea mwaka 2021 mpaka sasa. Kwa hali hii nilionayo na umri wangu, ninamshukuru sana kwa mafundisho yako. Ubarikiwe sana. Namshukuru Mungu, nilikuwa mtu wa ajabu. Hapa nilipo nina mifugo, nimenunua uwanja, nyumba yangu imefika kwenye renta, napambana mimi kama mimi. Ninamshukuru Mungu. Ubarikiwe sana. Waga nafuatilia sana kipindi cha usiku saa 4.
Unaishi wapi?
Naishi Mungula.
Unaishi Mungula. Na ulikuwa umewahi kufika hapa, ulikuwa ni redioni?
Nilitoke. Kuna jambo, kuna maombi ulituombea kwa wifi yangu. Nilifuatilia sana, alikuwa anataka akafanyia operation. Nikawa nakufuatilia sana kwenye redio, kwenye simu yangu ya mkononi. Basi wifi yangu akufanyia operation, ulimuombea. Yaani nilikuwa nafuatilia maombi yako. Sasa siku hiyo wifi yangu alisema anajisikia vibaya, wakasema tumpeleke government. Nikasema mbona huyu mtu namfuatilia sana na mambo yake, maombi yake yananisaidia. Baba, niligusa tumbo lake, nilifuatilia ule muda wa maombi. Alipasua pale pale chupa na kujifungua nyumbani.
Nyumbani. Wewe ulikuwa hujawahi kufika hapa. Ni maombi tu ya imani kwenye redio.
Ni maombi kwenye redio. Mungu shahidi jamani.
Amina.
Mimi sijaokoka, leo ndo nimeamua kumfuata Mungu peke yangu. Peke yangu kabisa.
Amina.
Namshukuru Mungu. Hii ni mara ya tatu kufika hapa. Nilikuja baada ya wifi yangu kujifungua, nikawapigia simu nyumbani kwetu ni Msoma. Nikawaambia, wakasema wewe, ila yuko wifi yangu hapa alisema kwamba acha uongo, sikujui wewe ni kabila gani, ila alisema wewe ni Muhaya. Sijajua sasa.
Mimi sio Mhaya.
Ndo nikasema naenda kumuona huyo mtu, akasema Divine. Nikaja hapa kweli, nilikuja nikakuona. Sikufuatilia tena mambo ya kanisa, nikaendelea na shughuli zangu. Ila nilikuwa nafuatilia vipindi. Nilikuwa na biashara ya hoteli Ligoma, nikafuatilia kipindi. Siku moja ulikuwa unafundisha kufunguliwa nyayo, mikono, si nini. Namshukuru Mungu, barikiwe sana baba.
Sasa hivi mambo yamenyoka.
Vizuri mno.
Na nyumba umejenga.
Namshukuru Mungu, naendelea.
Acha kabisa.
Ubarikiwe sana. Na kwenye kongamano nilikuja, lakini
Amen. Ulikuja. Kwa hiyo leo ndio umeamua kuja kuokoka sasa.
nimeamua kuja kuokoka.
Leo.
Baba, niombee nizaliwe hata upya.
Amen. Amina, tayari utazaliwa, utakuja mbele hapa nikuwekee mkono.
Barikiwe sana.
Amina mwanangu.
Asante, mbarikiwe sana jamani mlionitangulia.
Nyukama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Rose Nikodemu. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotendea. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kumponya mtoto wa binamu yangu. Aliweza kudumbukia juzi kwenye kisima pale nyumbani.
Kisima hicho nilichimba kwa niaba ya kupata maji ya kumwagilia bustani ya mboga mboga pale nyumbani. Na nikichimba kisima hicho mwezi wa 6, ilikuwa ni somo la nguvu ya imani, alifundisha Pastor Paulo. Niliweza kuchimba kisima pale nyumbani ili nikinisaidie kumwagilia mboga mboga. Namshukuru Mungu, mtoto yule alidumkia ile juzi, Mungu alimponya kwa kweli, hakuweza kupata jeraha lolote. Jambo jingine, namshukuru Mungu kwa ajili ya binti yangu Esther kwa kujifungua salama. Nashukuru Mungu, Mungu amemponya na anaendelea vizuri na mtoto wake. Jambo jingine, namshukuru Mungu, niliamua kufyatua tofali. Nilifyatua tofali kama 1000 na kuzichoma. Kwa kweli ilikuwa gumzo pale mtaani, kila anayepita pale anashangaa, anasema we mama ni mwanaume. Namshukuru Mungu, baada ya kumaliza kuzichoma zile tofali, niliugua. Wana wa Mungu, kila unapopitia mtihani, kila unapopitia jambo lazima kuna mtihani wake. Niliugua, adui aliyepanga anivunje miguu. Yaani nashangaa kwa kweli, hiyo siku kuna mpenyo ulipita ndani ya miguu yangu, ulikuwa unalazimisha nivunjike miguu. Nilikataa, nikasema mimi sitavunjika miguu. Nilikemea hiyo hali ikatoweka. Siku ya pili, mguu wa pili tena ikatokea hali kama hiyo. Niliwaambia mimi sitavunjika miguu wala sitakuwa kilema. Namshukuru Mungu kwa kweli ameniponya, na jina la Bwana libarikiwe sana.